Jamii imetakiwa kujenga tabia ya kuthamini na kutunza miradi ya maendeleo inayotekelezwa na wahisani ili miradi hiyo idumu na kuleta manufaa yaliyokusudiwa ya kupunguza changamoto zinazowakabili katika maeneo yao. Mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Alexander Mnyeti, amesema hayo wakati wa kukabidhiwa madarasa na vyoo vya kisasa vya shule ya msingi Ngurudoto, kama anavyoripoti mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Viongozi wa serikali pamoja na wanafunzi wa shule za msingi Ngurudoto iliyoko kata ya Maji ya Chai wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wakiwa wanashuhudia kukabidhiwa kwa vyoo vya kisasa pamoja na madarasa ya shule hiyo yaliyojengwa na mengine kukarabatiwa kwa msaada wa kampuni ya BAM kupitia shirika la Watoto Foundation. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Neema Urio amesema shule ilianzishwa mwaka 1975 ilikuwa na uchakavu mkubwa wa majengo, vyoo pamoja na samani za ndani ambazo ukarabati huo utawasaidia kuongeza ufaulu, huku akitaja changamoto ambazo bado zinawakabili.
Tumejengewa choo kimoja cha wanafunzi chenye matundu 16. Changamoto ambazo bado kama shule zinahitaji kutatuliwa ni kuwa na upungufu mkubwa wa nyumba za walimu, lakini bado tuna uhitaji wa vyumba viwili vya madarasa.
Mwakilishi wa shirika la Watoto Foundation ambao ndio waliotoa msaada kupitia kampuni ya kimataifa ya BAM, Ombeni Peter, amesema ameamua kutoa msaada huo kutokana na uchakavu uliokuwepo shuleni hapo, huku wanafunzi wanaosoma shule hiyo wakisema msaada huo utasaidia kuongeza ufaulu katika masomo yao.
Huo msaada wa milioni 130 unaunganisha ukarabati wa majengo yote ambayo yalikuwepo pamoja sasa na ujenzi wa madarasa mapya pamoja na ujenzi wa vyoo vipya vya kisasa.
Naifurahia shule yetu, ilikuwa vyoo ni vibaya kwa sana, naifurahia imekuwa nzuri na tutaongeza bidii katika masomo na tutafaulu mitihani.
Mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Joshua Nassari ameziomba kampuni zinazopewa tenda mbalimbali na serikali kuiga mfano wa kampuni ya BAM iliyopewa tenda ya ukarabati uwanja wa ndege wa KIA na kuamua kutoa sehemu ya faida walioipata kwa kutoa msaada kwa wananchi.
Na wapo wengine wenye miradi mikubwa kuliko hata mradi wanaofanya wa kurepea kituo cha ndege cha KIA. Lakini huu ni mfano wa kuigwa, kwa sababu miradi ya ujenzi siku zote itafanywa na makampuni. Lakini swali ni kujiuliza, ni kampuni ipi kati ya hizi, wao ni watu gani kati ya hawa tuliowapa kazi hii ambao hawafanyi tu ili kutengeneza faida na kuondoka, lakini pia wanakumbuka kwamba iko jamii tunayoiacha nyuma.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Alexander Mnyeti amesema ipo miradi mingi ambayo imeharibika kwa kuhujumiwa na wananchi wenyewe baada ya kukabidhiwa, jambo linaloweza kuwakatisha tamaa wahisani, ambapo amesema ni lazima jamii ibadilike na kutunza miradi hiyo.
Miradi inafanyika vizuri, lakini utunzaji wa miradi hii unakuwa ni hafifu sana. Kwa hivyo niwaombe, la kwanza, watoto muhakikishe kwamba miradi hii, mradi huu mnautunza wenyewe kwa sababu ni mali yenu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.